Mambo ya mbinguni, na hivi tustahili kushiriki utukufu wake kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Karibuni tusikilize somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 11 aya 19 aya 12 mstari wa kwanza hadi wa sita na mstari wa 10. Hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano la kale likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti za radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na jua na kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, alilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingi mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba, na mkia wake ukakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1,260. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu wa nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa nguvu wa ndugu zetu, na yeye awashtakie mbele za Mungu wale mchana na usiku. Hilo ndilo neno la Mungu.